Mgonjwa? Kuna mtu anapanga kuwa mgonjwa? Si mgonjwa ni bahati mbaya. Tumesema kwa sababu hakuna mtu anapangia kuwa mgonjwa, tunaweka bima ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani, gharama ya malipo ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Na ndio tumekuja kwenu kuwauliza kura yenu jameni, tuunde hii serikali pamoja. Mnakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi, wera ni wera. UDA! UDA! Wera ni wera. Mbesha mavuko. Ah. Wera ni wera. So tumekubaliana hapo, sio? Na mimi nataka niwaambie jameni, watu wa Tetu, tunataka tukubaliane, sisi hatuna shida na mtu, lakini tunataka kupanga Kenya ambayo haiachi watu wengine nyuma, Kenya ambayo inaunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Tumekubaliana? Sasa niulize nyinyi, si mnajua tunashindana na ule mzee ule wa kitendawili ule anasema sijui ako na risasi moja ama ako na ngapi? Alisema ako na risasi ngapi? Na ilikuwa zamani, si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua hiyo mashindano si ya urembo, ni mashindano ya kazi. Mimi nauliza nyinyi, tukiwa hapa Nyeri, si Kitendawili alikuwa prime minister, si mimi ni deputy president? Sasa hapa Nyeri, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa Nyeri mara nyingi, tumeanzisha hizi barabara zenu, tumejenga karibu kilomita 500 hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Tumewaunganishia stima, sasa imefika watu 175,000. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka hospitali yenu hapa equipment, sasa mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5. Mimi mwenyewe nimekuja mpaka hii yenu ya hapa Tetu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Nyeri iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi Kitendawili amefanya hapa? Barabara amejenga? Sitima amefanya? Hospitali amepanga? Hata sadaka peke yake mumesikia amepeleka mahali popote hapa Nyeri? Sadaka ile ya kanisa mumesikia amepatiana mahali popote? Si mnasikia anapinga ati matoleo kanisani? Sasa kura yenu ni ya huyu Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyu Hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya Ruto na Rigathi, ama kura yenu ni ya ule mtu? Hebu nione kura ya Rigathi na Ruto. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu watu wa Nyeri, mkubali tupange hii serikali na msikubali tupelekwe kwa hii karata ya pata potea na guesswork, kwa sababu huyu mtu hana mpango yoyote, hana sera yoyote. Na mnajua si alisumbua serikali ya Moi karibu apindue, akakuja akahangaisha mzee wetu hapa wa Kibaki mpaka anamuuliza sijui mkeka siku ingine, sijui anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Si ndio huyo amekuja kuzungusha Uhuru Kenyatta mpaka bei ya unga ambaye ilikuwa shilingi 90 saa hii ni 230. Bei ya mbolea ambaye ilikuwa 2800 saa hizi ni 7,000. Huyo mtu ametuhangaisha ama hajatuhangaisha? Tafadhali nawaomba watu wa Nyeri, munisaidie tupeleke hii mtu nyumbani, aende kabisa na aende kabisa. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tumpeleke nyumbani? Si amehangaisha watu wengi? Si mnaona hata juzi ule running mate yake si amezungusha ile Kalonzo mpaka anamfanyisha interview, mpaka nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa. Si huyu mtu amehangaisha watu wengi? Tafadhali mkubali tupeleke hii mtu nyumbani. Tumpeleke nyumbani. Na tunataka safari hii tukimpeleka nyumbani aende akiendanga, asiende akirudi. Ama mnasemaje? Ama mnataka aende akirudi?
Aende akiendanga. Oh. Na tumemsaidia. Unajua yeye ni mtu yuko na kisirani. So mumeona ameanza ile ukora yake. Oh, sijui.